Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mungu mwenye kumiliki siku ya malipo na mlipaji wa siku ya mwisho na mwenye kumiliki dunia hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mbora, ni muumba asiyewezwa na chochote. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Mwenyezi Mungu ambaye yeye umpa mtakaye, umnyima amtakaye. Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ambaye yeye ndo daktari wa ukweli na hakimu wa kweli. Rehema na utukufu wote umwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba watakaofuata sunna za Mtume mpaka siku ya Yaumul Kiyama. Ndugu zangu, leo nitazungumza kwa maneno machache mafupi, machache yenye kueleweka. Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru neema ya kuwa mimi Muislamu. Neema hii ya kuwa Muislamu si neema ya mchezo, ni neema ambayo kila Muislamu anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna dini inayotoa miongozo sahihi na ya haki ila Uislamu. Kwanza, Allahu Akbar, ni neema kubwa kuonesha Uislamu. Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, unapoona watu wanaingia makundi kwa makundi katika dini ya Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu anasema nusra ya Mungu iko karibu. Kwa Waislamu tusubiri nusra. Nusra ya Mungu iko karibu bila wasiwasi. Tusubiri tu nusra. Nusra ya Mungu iko karibu. Sasa tulikuwa na mfanyabiashara Tanzania, kwa wale wanaomfahamu, anaitwa Alex Masawe. Alikuwa na hoteli moja hapo Manzese Tip Top. Iko hapo kama kabla hujafika Balesa pale Manzese. Wakati wa Jakaya aliondoka hapa, alikimbia akaenda Dubai, amekuwa South Africa. Ni mfanyabiashara mkubwa sana, ni mtu maarufu sana kwa Tanzania. Wallahi Mungu amemjalia, amekuwa mtu mwema sana na amesilimu, katoa shahada, na ni huyu hapa kwenye picha yetu kama unavyomuona. Hebu tuwekee. Huyo kwenye hiyo picha ni Alex Masawe kama unavyomuona, akiwa Afrika Kusini, ametoa shahada na ni Muislamu safi, na toka aliposilimu kuanzia jana mpaka leo, amesilimu Ijumaa ya leo. Wallahi Mwenyezi Mungu kamsamehe madhambi yake yote. Tumuombee sana Waislamu Tanzania Alex Masawe, Mwenyezi Mungu amjalie adumu katika Uislamu, aliyoyafanya akiwa katika ujahilia Mungu amsamehe. Na haya ndio maarifa na hii ndio akili. Na tuombe Waislamu mwisho mwema kama watu hawa Mungu anavyowapa mwisho mwema. Angalieni, kuna watu Mungu anawajalia anadumu katika maovu, lakini mwisho anakuwa mtu mwema. Huyo Alex Masawe. Na nikuonesheni kwamba Uislamu ni dini ya Mungu ambayo inatisha, na mtu anapokuwa Muislamu hata watu wanaathirika kwa Uislamu wake. Hebu tujikumbushe hili tukio la mama mmoja alikuwa hija. Huyu mama aliokota pesa nyingi sana, pesa ambayo ukichange kwa Tanzania, ukichange ile dola wanasema ni dola 196 kama sikosei, yaani ni kama milioni 200 kasoro milioni 4. Ni hela nyingi sana ambayo angefika angejenga nyumba, angenunua gari na akapata pesa ya biashara kubwa. Lakini wallahi billahi tallahi, huyu mama kwa kumhofu Mungu, na yuko sehemu takatifu, sehemu tohala ambao walikanyaga manabii na mtume wa mwisho, huyu mama baada ya kukuta ile pesa aliirejesha. Angalieni ucha Mungu. Huu ndio ucha Mungu. Tusifikiri ucha Mungu ni hizi kanzu tu na ndevu. Huu ndio ucha Mungu. Huu ndio ucha Mungu. Hebu tuweke kidogo picha ya huyo mama. Na picha yake ni hiyo hapo. Huu ndio ucha Mungu sasa. Ukiusikia ucha Mungu ndio huu. Na labda tuambie watu ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu ni kuacha yote aliyokataza Mungu na mtume na kufata yote aliyoamrisha Mungu na mtume. Ndio ucha Mungu. Tusifikiri kuchagua chagua baadhi ya mambo eti ucha Mungu ule sio ucha Mungu. Ucha Mungu sasa hasa ni huu, watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, Nataka niguse kidogo kwamba Uislamu ni neema na ni dini ambayo imekamilika, inahitaji watu wa kweli, na ndio maana utaona hata nchi zetu za Kiafrika hivi leo toka jana, tumuombeeni sana dua, samahani kwa kuliweka hili, tumuombeeni sana dua Sheikh Ali Baswalehe. Sheikh Ali Baswalehe yuko maututi, yuko ICU, anaumwa, japo kwa sikuruhusiwa kutoa taarifa hizi, mimi si familia, lakini nazungumza kama Muislamu. Tumuombeeni dua inshallah, kila Muislamu. Ali Baswalehe kafanya kazi ya Mungu, ameitetea dini kwa kiwango, maisha yake yote amewezekea kwenye dini, kafanya kazi kubwa ya Mungu. Tumuombeeni dua Mwenyezi Mungu amjalie asimame. Ali Baswalehe kamtumikia Mungu kwa dhati, ndio Sheikh aliongoza maandamano ya kupinga Dibagula alipoambiwa, alipofungwa mwaka mmoja wakati wa Mkapa, alisema Yesu si Mungu. Ali Baswalehe alichezea lungu, alipigwa Ali Baswalehe mpaka alijuta kuzaliwa, lakini alisimama akasema Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume. Mungu ni mmoja, Muhammad. Na mpaka kipigo kile kikampelekea Ali Baswalehe kuwa kiziwi. Kipigo kile kilimpelekea Ali Baswalehe kuwa kiziwi kabisa, hasikii. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumuombeeni sana dua mzee wetu huyu. Mwenyezi Mungu amjalie kupata afya na asimame, ajumuike kufanya ibada na mambo ya kheri na Waislamu wenzi wake. Na sisi tujiombee tupate mwisho mwema, ili Mwenyezi Mungu akatupokee siku ya mwisho tutakapohitajika. Sasa leo nimesema sisemi maneno mengi, nizungumze kidogo kuhusiana na watu wengi wamekuwa wakiulizia tiba. Na hapa mnisikilize sana wapenzi watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo nabii wa ulimwengu na ni kiongozi peke yake kwa karne tulizo nazo, anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Hivi havina dawa. Tibu utakavyotibu mtu atakufa. Kula chakula utakavyokula utazeheka. Mtume kasema wa Mungu namna hii. Sasa kama anathibitisha kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti, nizungumzie maradhi mengi yanayosumbua jamii. Kwanza tunafanya dua. Nisikilizeni, hebu leta mafuta kidogo kijana. Dua yetu yako hapo. Dua tunayoiomba ni dua ambayo haina gharama yoyote, wala ulipi chochote, wala usina wasiwasi, hata shilingi ulipi. Lakini ukitaka kutoa sadaka unaweza ukatoa sadaka hiyo, tutapokea ili endeleze kupanua wigo wa kutengeneza vipindi vya tiba. Lakini katika dua hakuna malipo. Na vile vile tunafanya tiba ya kisheria ya kusomea watu wenye matatizo na watu wenye maradhi yaliyoshindikana ambayo ni maradhi ya kishirikina. Tunatumia mafuta haya hapa. Haya mafuta ndugu zangu sio mafuta kama unavyofikiri ya kula. Haya ni mafuta hatari sana. Hivi hapo unapoona nikiashika, mchawi hawezi kuingia katika nyumba iliyo mafuta haya, wala shetani, yanaumiza mno. Sasa watu wengi wanapopata maradhi ya kishetani hawajui. Naomba mnisikilize dalili zake na athari yake. Dalili kwanza ya mtu aliyeathiriwa na shetani, kwanza ni kuota ndoto. Utamjulia kwenye ndoto, yeye mwenyewe atajijua ndoto. Ndoto kila binadamu anaota kutokana na ulivyolala na mawazo yako. Kwa mfano umelala unawaza kitu hiki, unaweza kuota ndoto inayofanana na kitu ulicholala unakiota. Lakini kuna ndoto ambazo unaona wazi kwamba ndoto hii ni ndoto inayoashiria katika ubaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto yoyote yenye kutisha, yoyote ndoto yenye kutisha inatokana na shetani. Na ni makosa unapoota ndoto ya kutisha inayotokana na shetani alafu wewe asubuhi ukaanza kuielezea, haifai. Inapaswa muombe tu Mungu akuepushe na shetani. Dalili ya kwanza ni mtu unapoota unakula chakula. Dalili ya pili, unaota unafanya tendo la ndoa. Dalili ya tatu, unaota ndoto unafanyishwa kazi.
Dalili ya nne, unaingiliwa kinyume au unaingilia. Dalili ya tano ni kuota ndoto ya kutisha, umezungukwa na wanyama au unakimbizwa na wanyama au uko katikati ya maji au uko msituni au uko mlimani unajiachia. Hizi ni ndoto mbaya sana zinazotokana na mashetani wa kijini, zinazotokana na mambo ya kishirikina. Na ni haramu kwa Muislamu kuenda kujitibu katika misingi ya kishirikina, yani ya kichawi, badala ya kujitibu katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji. Wewe unaacha, unakwenda kujitibu kwa misingi ya kichawi, kwa kuondoa ushirikina, kwa kutumia ushirikina. Ni kosa kubwa sana. Kwanza kwa Mungu ni haramu, na wewe katika maisha yako unajitia katika matatizo. Kwa Muislamu, kama unayo haya matatizo, mimi nitakutumia mafuta haya ambayo ni hatari sana. Mafuta haya tutakuja kufafanua siku nyingine mafuta gani, usije ukafikiri ni olive oil mnaonunua kutoka Spain na Italy. Hii ni zeti original, inatoka kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas Palestina. Ndio hii. Mungu mwenyewe ameiapa ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni ni hii. Mungu mwenyewe ameiapa ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani surati Nur, akasema ni nuru juu ya nuru, ndio hii. Na mafuta yake yanang'ara sana, nafikiri unayaona. Sasa popote ulipo duniani, uwe Uingereza, Marekani, Afrika, tunakutumia kwa DHL. Kama una matatizo hayo, utapaka mafuta haya, utakuwa unakunywa kidogo, na wallahi kwa uwezo wa Mungu matatizo yote yatakwisha. Na kama wewe uko Tanzania hii hii, tutakutumia kwa njia ya basi, utaletewa paka nyumbani kwako. Dalili nyingine ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini ni mtu kutokukaa na ndoa. Ukikaa na ndoa kila wakati migogoro, watoto kugombana kila siku uliowazaa, au familia yako kutokuelewana, maumivu makali sana ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, unakuwa na pesa lakini hujui hata haifanyi chochote. Pesa unakuwa nayo lakini haifanyi jambo lolote, na ukitafuta pesa huipati. Wengine anatafuta pesa anaipata lakini haifanyi jambo lolote, na mwingine hata akitafuta kazi ya maana hapati. Akipata hiyo pesa haifanyi chochote. Kwa watoto wa kike ni kuto kukaa na wanaume. Akija kuchumbiwa mwanaume anakuja kukuangalia anaondoka, yani wewe huolewi. Ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi wa kishirikina. Dalili nyingine ni mtu kuwa anashtuka usingizini na moyo unakuwa unakwenda mbio sana, na kuchukiwa na watu na mikosi hapa na pale. Haya mambo yote yanatokana na uchawi na ushirikina. Kwa ndugu yangu Muislamu, kama unahitaji huduma hii, unaweza ukatupigia simu yetu ya WhatsApp, iko hapo. Sisi tutakujibu na tutakupa huduma vizuri popote ulipo tutakutumia. Kama unahitaji dua, unajua kuna watu ukisema dua, watu wengine uelewa wetu ni mdogo sana. Mtu anafikiri dua kazi yake ni kumponesha hata mtu akiwa na sukari, hata akiwa... Hapana jamani, tusidanganye watu. Dua tunapoiomba ili kufanya Mungu akufanyie wepesi kwa dawa unayotumia. Dua haiwezi kukuponesha malaria. Msituchue watu kama watu wajinga wajinga, tutue kama watu waelevu. Waislamu ni watu wenye akili. Na kama ingelikuwa dua inaponyesha maradhi kama ya malaria pale Saudi Arabia, kwa nini kuna hospitali na pale ndipo ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wangekaa tu kina Sudeshi wanasoma Qur'ani watu wanapona, si basi? Wamekaa tu wanasoma watu wanapona. Lakini haiwezekani kila jambo lina mfumo wake na utaratibu wake. Hata angekuwepo Mtume, mahospitali yangekuwepo na watu wangetibiwa, na wataalamu wa afya wangekuwepo, na madaktari bingwa wangekuwepo. Naomba watu wanielewe hilo. Hatufanyi haya mambo kwa kutaka kuwadanganya watu au kuwagharibu, la. Sasa nimeona watu wengi sijui kwa uvivu wa ubaili au kwa uvivu wa kutokufikiri au kwa kutokujua, mtu anakuambia shekhe, niombee dua inshallah, mimi na shetani amenisumbua siku nyingi sana. Wallah wewe angalia, usipoteze muda. Sisemi dua imuondoe shetani, inamuondoa shetani kwa utaratibu upi?
Mtume ametoa utaratibu namna ya kumuondoa shetani jini mwilini kwa mwanadamu. Tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki. Alafu muombe dua Mwenyezi Mungu ili atie wepesi sasa katika tunalolifanya. Huu ndio ukweli. Kuna watu wanakuja kwangu, wallahi billahi, mtu anakuambia Sheikh, nimesomewa Qur'an lakini hakuna. Nikaja kugundua ni kitu kimoja tu. Kuna watu wanafikiri kila anayejua kusoma Qur'an anaweza kumtibu mtu mwenye shetani, kitu ambacho haiwezekani. Qur'an ya tiba na Qur'an tunaosalishia yote ni moja, lakini namna ya kuitumia, matumizi yake, unajua. Huwa natoa mfano tu kwenye hizi simu. Hii ni simu, ni touch. Hii ni simu ya mkononi, ni touch. Kuna mtu anajua matumizi ya simu, kutuma message na kupokea basi, na kupiga na kupigiwa basi. Lakini kuna mtu anayejua simu watukufu wa Kiislamu, matatizo yake yote ya mkononi, kazi zake zote anafanya kwenye simu. Akitaka kusoma gazeti kwenye simu, taarifa za habari za kidunia ni simu, za kimataifa ni simu. Kwa si kila anayeshika simu mkononi atajua matumizi ya simu, haiwezekani. Si kila anayejua Qur'ani atajua matumizi yake. Kuna watu wanajua kusoma tu, hajui matumizi mengine. Naomba watu wanielewe kwa nia nzuri, kwa lengo zuri. Niende swala la mama yangu mzazi. Kuna mtu pale amecomment chini, watu wenye husuda, wenye chuki, na mimi wasiwasi hawa sio Waislamu, ni makafiri. Mimi nasema tu kweli, tukumchukia. Anasema, oh, kwa nini umeenda kumdanganya bibi mkubwa mtu mzima kumwambia silimu? Wewe una akili kweli? Mimi naweza nikamdanganya mamangu aliyenizaa? Mama aliyenizaa nimdanganye aende motoni? Na wala mimi sikumshawishi mama yangu kuja katika Uislamu. Wallahi na hapo kwa dini ya Mungu. Mama yangu mwenyewe amekuwa akiutamani Uislamu baada ya kuona matendo ya Waislamu, akhlaki ya Waislamu, akida ya Waislamu. Akaona nilikokwenda nimekwenda mchomo, nimepoteza mwelekeo, sasa namrudia Mola wangu. Nina furaha sana mama yangu mwenye miaka zaidi ya 90 kwa Muislamu, na insha Allah Allah atamuingiza janna mama yangu mzazi. Katuzaa watoto wengi, ana wajukuu wengi, ana vitukuu vingi, na tutasimama siku ya Kiyama insha Allah mama yangu kumwombea dua, Allah muingize peponi, kaburini mwake akae kwa amani, na kiyama janna aingie, Mungu amuingize peponi mama yangu aliyenizaa. Tena nafurahi sana kwa Muislamu, ningependa watu wote wa Waislamu. Kwa mtu atakizungumza umempoteza, sijampoteza mama yangu, sasa ndio nimemuongoa sasa. Kwa mtasema kwa mtimanyongo wenu wa ukafiri, lakini mama yangu ni Muislamu na Waislamu wote wamempokea na ni Muislamu, na inshallah Waislamu, mama yangu siku akifa nitamzika Kiislamu wallahi, na nitapiga takbira ya kumwombea Mungu ampokee mama yangu. Nimependa niseme hivi. Na wale watu wenye maradhi ambayo anakuwa hapati choo, mtu mwenye mgoro, mgoro ni ugonjwa kinyama kinatoka sehemu ya haja kubwa. Wewe kama upati choo nipigie simu, utapata choo, utatoa mzigo, tutazua uchafu wote uliogandamana tumboni na mwili wako utakuwa mwepesi kabisa na utafanya mambo yako kwa uhuru. Na wale wanaoshindwa kushiriki tendo la ndoa, nipigieni simu, msione aibu. Hata ukiwa Ulaya, acha kunywa matembe, atakutia ubovu bure. Unakula dawa ya kukupa hisia ya kufanya tendo la ndoa. Mimi nakupa vitu tena vitamu kama asali, utakula, utaenjoy maisha yako. Kwa usipate shida. Usilolijua ni usiku wa giza. Jamani, wale wenye maradhi hayo na mengineyo, tupigieni simu, tutakuwa bega kwa bega na nyinyi na kusaidiana, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyeni wepesi nyinyi na mimi. Na mimi naomba dua Mwenyezi Mungu ajalie Waislamu wote, watu wote tuwe Waislamu. Wote. Wote tuwe Waislamu. Inshallah, leo nimesema sitaki kusema sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.